Soma kwa jina la Yesu.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Mwanzo 12 kuanzia 1 hadi 5. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yes. Yes.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Yes. Yes.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Yes.
Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Yes.
Abrahamu akamchukua Sara mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliokuwa wamepata huko Harani, nao wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Bwana abariki neno.
Amen. Asante Baba, neno lako limesomwa, litumikie kama chombo unavyopenda. Fungua milango na madirisha Baba, tenda mema kwa Kristo nimeomba. Amen. Tuketi. Sema Mungu anayezungumza. Sema Mungu anayezungumza nami. Sema Mungu anayezungumza nami. Mungu anazungumza. Mungu wetu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu tumemhubiri kuhusu huyu mzee. Ni mzee ambaye tunajua mwanzo wake, vile Mungu alimuita, vile Mungu alimwezesha. Tukisoma katika mstari wa kwanza mlango wa 12 inasema ya kwamba, inasema ni soma mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako.
toka wewe katika nchi yako. Na Bwana bariki neno. Bwana akamwambia Ibrahimu, Abrahamu, toka katika nchi yako na uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Kwa sababu gani? Nimesha kuchagua wewe. Amen. Biblia inasema ya kwamba akamwambia ya kwamba nami nitakufanya uwe taifa kubwa, nitakubariki na nitalikuza jina lako, na wewe utakuwa baraka. Yaani maneno kama haya Mungu akizungumza kwako inakuwa furaha tele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anakubaliana nami katika imani na Mungu akutendee. Amen. Mungu akamwambia kwamba Abrahamu, nitakubariki na wewe utakuwa baraka, na yeyote anayekulaani nami nitamlaani. Kwa sababu gani? Nimekuchagua wewe kwa sababu nataka nibariki dunia kupitia ndani mwako. Amen. Na akamwambia kwamba na yeyote ambaye anakulaani nitamlaani mimi Yehova. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba katika mstari wa 4 Abrahamu akaondoka baada ya Bwana kuzungumza naye, naye Loti akaenda pamoja naye, na Abrahamu alikuwa miaka 75 alipoondoka Harani. Abrahamu ndio Mkristo pekee ama ndio mtu pekee ambaye aliishi Harani katika ukoo wake na akakufia mahali pengine. Yeye ndiye mtu pekee ama mzee pekee katika Biblia ambaye alizaliwa mtu wa taifa lingine ama tribe nyingine tofauti ya Wachaldi na akafa akiwa taifa la Wayahudi. He was born as a Chaldean, lakini akakufa kama Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Abraham wakati ambapo aliondoka Harani, Biblia inasema kwamba alichukua mke wake, akachukua kazini yake Lot, wakakusanyika na mifugo yake yote akaiweka pamoja, pamoja na wachunga mifugo wa Lot pamoja na wake, akaanza safari baada ya Mungu kuzungumza naye. So akaanza safari, akaenda katika nchi ambayo hajaiona, lakini anaenda kwa imani, ana imani kwamba nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasi tuna safari ambayo Yesu ametuita, tumeanza safari ya kwenda paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Now what can we learn? Tunajifunza ya kwamba Mungu anapokuita, anakuita wakati wowote, kwa maana ana mpango na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisome mstari number 1a. Number 1a.
Mstari wa kwanza.
Yes.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi.
Bwana akamwambia, sitosha. Na Bwana bariki neno lake. Bwana akamwambia Abrahamu. Bwana hakuzungumza na Loti. Bwana hakuzungumza na mtu mwingine yote. Hakuzungumza na Sara. Hakuzungumza na wachunga mbuzi na kondoo wa Loti wala Abrahamu. Mungu alienda kwa Abrahamu direct, akamwambia kwamba Abrahamu, toka, maana nimeshakuchagua wewe, ndio nimeita. Abrahamu anasema, amini, Mungu anasema juu ya Abrahamu. Amen. Unaweza kuwa uko hapa, wewe ndiwe Mungu ameita leo, na Mungu amekuita leo akakuleta katika nyumba yake ili ya kwamba akutendee jambo ama upate kufanya makusudi yake. Mungu ana mpango nawe mpendwa, anakujua kwa jina lako, anakujua kwa hali yako, anakutambua ni hatua gani umemake asubuhi leo, anajua vile ulivyoamuka, anajua vile unavyoishi. Yehova anakujua. Mungu alipotazama moyo wa Abrahamu akaona kwamba huyu mzee anafaa kwa ajili ya mimi kubariki ulimwengu kupitia ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi ya the Chaldean ilikuwa inaitwa zamani Mesopotamia. Mesopotamia iko karibu Iraq, iko ndani ya Iraq. Wasomi wanasema hivi. Katika sehemu hii, the Chaldean people who are still staying in that place walikuwa waabudu sanamu. They were idolatry. Waliabudu idols. Hawakumjua Yehova, hawakumjua Mungu wa kweli. So Abrahamu alipoitwa na Mungu ambaye hajawahi kumjua, alichukua hatua ya kumwamini. Mungu alipata Abrahamu ndani ya dhambi zake. Biblia inasema katika Agano Jipya ya kwamba when we were still sinners, Christ Jesus died for us. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndiye Yesu ambaye tunatangaza, huyo ndiye Yesu ambaye tunamtazama. Because when we were still sinners, wakati ambapo tulikuwa tunazama ndani ya dhambi, tunazama katika ufukara, tunazama katika magonjwa, tunazama katika shida na matatizo, Yesu alikujua, Yesu alikutambua. You were picked by God himself. Bwana Yesu asifiwe. Nobody picked you. No man picked you. Your parents don't pick you. Hawakukuchagua. Wa jirani hakukuchagua. Your best friend hakukuchagua. Kuna Mungu wa mbingu ambaye alikuita. Kuna Mungu wa mbingu ambaye alikutazama. Kuna Mungu wa mbinguni ambaye alikuita. Kuna Mungu wa mbinguni ambaye anaponya. Kuna Mungu wa mbinguni ambaye anatenda mema. Aliyekuwa pamoja na Abrahamu awe pamoja nawe. Aliyekuwa pamoja na Abrahamu awe pamoja nawe. Aliyekuwa pamoja na Abrahamu awe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. So Abraham, Mungu alipomuita alianza tu mwendo. Alianza tu mwendo. Namba 2, hakujua mahali anaenda na hakujua ni nini, kwa sababu gani ameitwa, lakini alijua aliyemuita. Wewe unajua ni sababu gani ambayo umeokoka? Neno limetuambia katika New Testament ya kwamba kuna mbingu tunayoitazamia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha mapya ya milele na milele. So tunayo imani na tumaini ya kwamba kuna maisha tunaenda kuishi, maana kunaye yule ambaye tunamtazamia, maana tunaye yule ambaye anaweza yote. Alikukomboa kutoka kwa ndugu zako, alikukomboa kutoka kwa dada zako, alikukomboa kutoka kwa majirani, alikukomboa kutoka kwa familia. And that is why you are here, because God picked you. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Sema Mungu aliniita. Sema Mungu alinichagua.
Wewe umechaguliwa na Bwana. Wewe umechaguliwa na Bwana katika Some of us tulichaguliwa kutoka watu ambao wana tabia mbaya kweli. Wazazi wetu, nyanya zetu, babu zetu hawakuokoka, hawakumpokea Kristo, lakini walikaa ndani ya dini. Walivaa mavazi meupe kama nyinyi, walivaa mashati meupe kama mimi, walitumainia dini zao, lakini hawakumpokea Kristo katika mioyo yao. Wewe una heri, unamtambua huyo Yesu. Wewe una heri, uliitwa na huyo Yesu. Wewe una heri, Yesu anakutambua. Haujaokoka kwa sababu ya religion, umeokoka kwa damu ya Yesu Kristo. Umeokoka kwa sababu ya Yesu aliyekuita. Umekombolewa maana Yesu anaweza. Yesu akuponye leo. Yesu akuguse leo. Yesu akutendee mema leo. Yesu akuinue leo. Yesu akuguse tena. Walio na imani, ponya kwa jina la Yesu. Pata uponyaji kwa jina la Yesu. Tembea na Yesu. Abraham, he was just swimming in sin. Hakuwa amemjua huyu Yehova. Miungu ambaye alikuwa anaabudu hakusikia ikimuongelesha. Lakini kuna Yehova Mungu mwingine tofauti. Akaenda akasema, toka wewe Abraham katika watu wako. Abraham akatoka ndani mbio. Tunaona kwamba Mungu wetu anachagua mtu, haijalishi umezama wapi, haijalishi ni ukoo wa namna gani ambao ulizaliwa ndani. Kuna ukoo ingine, familia zingine tulizaliwa ndani, walikuwa wanakimbia nje na leopards na nyoka na vita mbalimbali na uchawi wa kila namna, lakini uchawi wa kila namna, lakini Yesu hakuona hiyo, alikuita tu. Akasema, Manda kuja, ninakuita. Deriki kuja, ninakuita. Patricia leo nimekuita. Leo nimekuita. Nimekuita. Mbaiza nimekuita. Hata kama unachekwa, hata kama unadharauliwa, watu wamejua shida za kwenu, watu wanajua mahangaiko ya kwenu, lakini Mungu anasema, siangalia, ninaona wewe, ninaona wewe, ninaona wewe. Sema amina Yesu. Number 2, tunapomsikiliza Mungu, tunapotembea katika imani, tunajifunza hapo katika hiyo passage ya kwamba sacrifice your presence for the future. You have to sacrifice your present life because of the future. Amen. Safari ya mbinguni kukutana na Kristo inahitaji sacrifice. Maisha ambayo tunaishi yanahitaji sacrifice. Wacha tusikie vile Biblia inatuambia. Soma katika verse 1b mahali uliwachia.
Toka wewe katika nchi yako, jamaa zako na nyumba yako ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yes. Good.
Bwana abariki neno.
Amen. Ni Mungu anaambia nini Abraham? Anamwambia kwamba Abraham, you have to sacrifice yourself now. You just have to sacrifice what you have because of the future. Inatakikana mpaka ujitoe kama dhabihu kwa sababu ya maisha ya milele. Tunajitoa kama dhabihu kwa sababu ya maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Okay, amemwambia toka katika nchi yako. What does it mean? The current residence. Okay, God is saying ya kwamba nitoke katika nchi yangu, nitoke Kenya. Ninapotoka katika Kenya naenda wapi? Ameniambia kuna mahali nchi ingine better than Kenya ameniandalia. So what am I supposed to do? Kenya is my residential. It is my country. So lazima nijisacrifice. I have to leave it because God has spoken. Bwana Yesu asifiwe. What does it mean? It means when you go deeper, ya kwamba kuna mambo ambayo tumeyafanya residential ndani ya maisha. Kuna maneno ambayo shetani amekutwika, umeyaishi miaka yote. It is your residence. Hasira, bitterness, wivu, chuki, uongo, porojo, wizi wa fungu la kumi. Vitu hivi vyote vimekuwa kama residence, yaani vitu ambavyo unaviishi.
Biblia inasema ya kwamba Abraham aliposikia hayo alichukua hatua ya kumove na kutoka Harani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When we are looking unto Jesus, kuna watu leo wanaenda kuachilia hiyo vitu. Kuna watu wanaenda kuwekwa huru na Yesu. Kuna watu magonjwa imewatatiza. Imani magonjwa imekuwa residential. Umekuwa residential na magonjwa. Yaani magonjwa ni wewe na wewe ni magonjwa. Leo kwa jina la Yesu, aliyeita Ibrahimu amekuita leo. Amekuita leo. Amekuita leo. Anasema toka ndani katika jina. Mungu akamwambia, number 2 ama B, toka ndani ya nyumba ya baba yako. Toka ndani ya nyumba ya baba yako. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba your resources, vitu ambavyo umevipata kutoka kwa ukoo. Bwana akamwambia lazima uachane navyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo urithi kutoka kwa ukoo, kutoka kwa baba, ambavyo vimekutatiza maisha yako. Some of you mlirithi laana, some of you mlirithi uchawi, yaani uchawi ambao walikusukumia ili kufunga, maana ndio resource yako, inakutatiza ndani ya maisha yako. Ukipata kitu uchawi inainuka, ukipata kitu shetani anainuka, ukipata uzima shetani anakugonga na magonjwa ambayo umetoka katika nyumba ya baba yako. Yaani resources zako zote zinagongwa na resources za vitu ambavyo havikufaidi. Hapa leo ninakwambia, you must be willing to sacrifice yourself because of Jesus, because of Jesus, because of Jesus, because of Jesus. Anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na wenye kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anataka kupumzisha. Yesu anataka kupumzisha. Yesu anataka kupumzisha. Yesu anataka kupa, Yesu anataka kupa uzima. Yesu anataka kutendea mema. Yesu anataka kuinua tena katika. Akamwambia jambo lingine, toka ndani ya kindred. Kindred nini kwa Kiswahili hapo?
Jamaa zako.
Jamaa zako. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba ushirikiano ambao ninao na ukoo. Amen. Wengine wenu kwa sababu ya ushirikiano ya wakoo. Biblia haikusema kwamba toka kwa baba, alimwambia toka ndani ya maneno ya nyumba ya baba yako. Hakumwambia toka kwa baba. Kwa ukoo, yaani mambo ya nyumba yenu, mambo ya clan yako. Lakini Mungu anasema ya kwamba kwa sababu amekuita kwa damu ya mwanawe wa pekee, leo unaenda kutoka ndani, leo unaenda kutengana na hiyo maneno, leo laana hizo unaenda kutengana nazo, hiyo vifungo unatengana navyo. Maana Mungu anataka akutumikie, maana Yehova anataka akutumikie, Yesu anataka akutumikie, Yesu Kristo anataka akutumikie, Mungu aliye hai anataka akutumikie. Sema Yehova, wewe unaweza. Sema Yehova, wewe unatenda. Sema Yehova, asante kwa kunichagua. Sema Yesu, asante kwa kunichagua. Asante kwa kunichagua. Chaguliwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You have to give up everything ambayo inakufunga ya ukoo. Kuna relationship zingine lazima uwe tayari kuachana nazo ndio uone mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna relationship zingine ambazo mnakuwa na mtu anakudanganya, my brother, I love you so much. Ukitoka nje anaanza kutupa maneno nyuma. Omba Mungu akuonyeshe, tengana naye. Tengana na huyo. Mwambie Bwana, hiyo friendship hainipeleki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe tayari kuachana na vitu vingine. Lazima uwe tayari kuachilia mambo mengine. Lazima uwe tayari hata watu wakukosea, hata uzungumze. You just move forward. Na hata kuna mtu atajua. Mungu ndiye anajua na wewe nilikosea, na unasonga mbele. Kuna vitu vingine ni lazima we have to mature and grow into Spiritual na kusonga mbele, maana mitazamo yetu si maneno ya watu, mitazamo yetu si mambo ya watu, mitazamo yetu si mambo ya watu, mitazamo yetu ni Yesu Kristo, mitazamo Yesu ni Yesu Kristo, mtazamo wangu ni Yesu, mtazamo wako ni Yesu. Tazama Yesu tu, maana anaweza yote. Maana when you grow, mtazamo wako ni Yesu, mtazamo wako ni Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sometimes hata watu wakikosea kwa ploti, hata kazini, sometimes waenda kwa magoti na unyamaza. Amen. That is growth. That is growth. Why? Because maybe Mungu anataka kutenganisha na huyu mtu katika ushirika fulani. Mungu anataka usimame sasa kivyako, uonyeshe ukomavu katika Bwana, because wewe ndio umeitwa. Oh, hallelujah. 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 Friends, marafiki, I mean, maadui watakuthreaten. Watu watazungumza maneno ingine, unaona ndio hii inaenda kufanyika, wanaenda kunimaliza, wanaenda kuniua. Praise God. Kuna mtu ambaye anaitwa Sanbalati na Tobia. Watu hao walithreaten Nehemia, lakini Nehemia akasema ya kwamba niliweza kujisacrifice maana ya kazi ya Bwana. Bwana alisema atanifungua, amenifungua. After 70 years enda Yerusalemu kujenga ukuta. Tobias akasema hauwezi, akasema ninaweza. Kuna watu hapa ambao Yesu amewaita. Mungu anasema kwamba unaweza. Mungu anasema kwamba unaweza. Yesu anasema kwamba unaweza. Sema ninaweza. Sema ninaweza. Sema ninaweza. Sema ninaweza. Katika Nehemia anasema kwamba Tobias naye Sanbalati walithreaten sana, lakini nilipoenda kwa magoti nikamuita Yehova, Mungu alibadilisha maneno yao kwa ajili ya utukufu wake. Yeyote anayekuthreaten, yeyote anayekuthreaten, Mungu anabadilisha maneno yao. Mungu awapige na aibu, Mungu awapige na aibu, Mungu awapige na aibu, Mungu awapige na aibu. Yehova awaibishe, Yehova awaibishe, Yesu awaibishe, Yesu anawaibisha, Yesu anawaibisha, Kristo anawaibisha, Yesu katika jina. Na imagine Mungu anakusikia. Mungu anakusikia. Kuna wale wamepanga kufuta kazi. Kuna wale ambao ukikuona wanakuona kama mtu ambaye hustahili. You have sacrificed because of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini una sacrifice? Ni kwa sababu akili zako na moyo wako iko katika level nyingine ya kumwona Kristo. Yaani unaona baraka. Paulo anasema ya kwamba nilihesabu yote kuwa mavi, yote kuwa uchafu kwa sababu ya uzuri usiokuwa na kipimo, uzuri usiokuwa na kipimo ambayo ni Yesu Kristo. Yeye akiwa pamoja nami nitapata ushindi. Pokea ushindi wake Bwana, pokea ushindi wa Yesu katika Abrahamu alisacrifice. Tera amempa shamba, aliiwacha kwa sababu ya sauti ya mbinguni. Tera amempa mifugo, ng'ombe, nyumba, amemjengea nyumba maisonette, aliwacha. Akasema nimesikia sauti tofauti na sauti zingine. Maana miungu yetu ambayo tunaabudu katika Mesopotamia haizungumzi, ina macho lakini haioni, ina masikio lakini haisikii, ina ulimi na mdomo lakini haisemi. Lakini nimesikia sauti ya Mungu mwingine tofauti, ambaye anaitwa Yahweh, ambaye anaitwa El Shaddai, ambaye anaitwa Elohimu, ambaye anaitwa Yehova Shama. Huyu ndiye Mungu ninayeita, huyu ndiye Mungu ninayeita kuanzia leo, huyu ndiye Mungu ninayeita kuanzia leo. I sacrifice because of him. I'm going to sacrifice everything because of him. Ninawachilia yote kwa sababu yake. Nitakuwa dhabihu kwa sababu ya Yesu. Nitakuwa dhabihu kwa sababu ya Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ambaye ni mwaminifu akuponya leo. Ukimwi ihame, kansa ihame. Huyo Mungu ambaye uliwacha vyote kwa ajili yake akuponya high blood pressure, akuponya hayo magonjwa, Akuponye hernia, akuponye pressure, akutendee mema. Sema amina. Jambo la tatu, faith is walking with God with missing information. That is faith. You walk with God, but he has not told you everything from A to Z. Kuna vitu vingine Bwana ni vyake, hajakufunulia mambo mengine, lakini kuna mambo mengine anakuzungumzia. That is so ukienda kwa nabii anakuambia Mungu anasema hii na hii, hebu eleza iko namna gani. Mungu anataka na wewe uparticipate katika kujifungua. Wakati ambapo alikutana na Bartimayo, kama hakujua Bartimayo anataka naone, akamwambia unataka nikufanyie nini? Akamwambia Bwana, nataka nione. Hebu kuja Kevin. Mungu akaenda kwa Abraham akamwambia nitakufanya uwe taifa kubwa. Ingine,
Na kukubariki na kulikuza jina lako,
na nitakubariki na nitalikuza, and make your name great, nawe mwenyewe utakuwa baraka kwanza.
nawe uwe baraka.
Amen. Mstari wa tatu,
Mstari wa 3. Nami nitabariki wakubarikio,
nami nitabariki anybody who blesses you.
naye akulaanie nitamlaani.
Good. Sema Bwana, hiyo mstari wa tatu ni wangu, na iwe hivyo, iwe hivyo kwako. Okay, sijakwambia lugha eh? Ndio sababu natakanga wali watatu. Najua mliogopa hii, but don't worry. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akamwambia kuna baraka, kuna nchi nitakupa, kuna vitu mbele yako. Lakini Mungu hakumwambia ndio afikie hiyo vitu inatakana afanye nini. Some missing information to God is normal, and that is who he is. Amen. And he still remains to be God. Na hakuna uovu ndani mwake. So akamwambia there is a blessing. Hivi vitu vyote nimekupa, lakini ndio hivi, lakini nimekupa tayari, viko mikononi mwako. Asante, thank you so much. Why is it that walking with faith, kuna mambo mengine ambayo Mungu ametuahidi, lakini there is some missing information. Why? Because God is God. He knows what he's doing. He was, yeye yupo na ni yeye ambaye atakuja. Amen. Tunataka tuone mifano vile Mungu aliambia. Kuja shida na wewe pia tulishakuja. Mungu akazungumza na Abraham, akaweka, akaita David. David akakuja. Songa hapa, usiogope mimi. Mungu akamwambia, you are going to be a king in Israel. Mungu akaenda na Mungu akang'oa Sauli, lakini kuna mambo ambayo alificha David, ya kwamba David, yes, nimekuchagua, nimekupa ufalme juu ya Israeli yote, Yuda na Israeli yote, lakini hajamfunulia habari za Goliati, hajamfungulia habari za Wafilisti, hajafunuliwa hate ambayo inatokana na Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Hajafunuliwa, hajafunuliwa wivu ambaye itatoka ndani ya mke wake ambaye anaitwa Michelle. Mungu hakumfunulia hiyo. There is some information being hidden. Ndio fike kwa kile ambacho Bwana alikupa tayari. You have it, but ilianze kumanifest. Kuna vitu hapa mpaka upigane navyo. Pastor ambaye alikuwa hapa juzi alisema kwamba lazima ung'ang'ane ndio ufike kwa baraka. Yaani you already have the blessings, but ndio ianze kumanifest. Ilifunguliwa mbinguni tayari, uko nayo kwa mikono, because that is faith. Ni wewe kupambana na vitu hapa katikati ndio ufikie baraka zako. Thank you so much. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutoka hapo. Akasema, Yusufu njoo. Mungu akaita Yusufu, kampeleka kwa usingizi akalala. Mungu akaleta ndoto ya kwamba mataifa yote yanafanya nini? Ndugu zake wanafanya nini? Ya kwamba yeye ni mkuu mbele kunakokwenda. Mungu akamwambia, nimekupa hiyo. Alafu Mungu akaenda. So Biblia inasema mkono wa Bwana uko pamoja na Yusufu. So shetani akaja akasema, nimeona kile Mungu amekupa, lakini hakukwambia kwamba mimi ni shetani na nina uwezo wa kuharibu ndoto. So kitu ambacho shetani alilete, aliingia ndani ya ndugu zake, wakamchukia, wakamchukua hata mpaka kwa choo ama shimo, wakamfunikia ndani, wakamuuza kule wapi? Misri. But Farao, Potifa, mke wa Farao, akamwambia alikuwa anataka kufanya nini? Mungu hakufunulia hiyo. Baadaye akaenda gerezani, akafungwa, analala uchi, anahangaika ndani ya gereza, hana freedom. Thank you so much. Nafurahi. Lakini mwishowe akafika kuwa prime minister, ndugu zake, mataifa yote. Yehova ni Yehova, alichosema mpendwa lazima kinafanyika. Kile Mungu amekuahidi lazima kitafanyika, hata kama kuna some information missing, lakini Mungu ni mwaminifu, akupiganie, akupe hiyo kazi, pokea hiyo shamba. Mungu ameficha some information ili ya kwamba akutengeneze uwe na tabia nzuri. Character. Hauna character ndugu yangu, dada yangu, hauna character. Pastor Eric, hauna character. But why all this? And Lord, you told me, you promised me, you showed me. But now, why? And God said, nataka character yako iwe mzuri. Nataka tabia yako ilainike, ndio nataka. That is why nilificha hii information ili ya kwamba umuone Mungu tu ya kwamba mimi ni Mungu nibarikie watu wote. Mungu ambaye alibariki Yusufu akubariki leo. Mungu ambaye alikuwa pamoja na Isaka abariki wewe leo. Mungu ambaye alifungua milango ya Ibrahimu, Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu akufungulie leo. Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu akutendee leo, akutendee leo, akutendee leo. Hiyo mikono kwa imani, Bwana atende, Bwana atende kwa jina la Israeli. Niliahidi Abrahamu Kanani, lakini kwa sababu ya njaa alitoka huko kupitia kwa Yusufu akaenda Misri na akauza Yusufu. Lakini iko nchi milikayo maziwa na asali na matunda, utamiliki. Lakini Mungu haonyeshi the Red Sea. Oh, hallelujah. Mungu hazungumzi kuhusu Red Sea. Why? Because Red Sea is nothing before God. So walipofika katika Red Sea wakaanza kulia na kusema, Bwana, wewe Mungu na Musa mlitutoa huko tufie hapa. Yaani walipofika kwa bahari walikuwa na wasiwasi nyingi, wakaanza kumlia Musa na Mungu wa Musa, wakasema wewe na Mungu wako ambaye sisi hatujaona. Nawe pia watu watasema wewe na Mungu wako, huyo Deriki wenu huyo, sisi hatujamuona. Sisi hatujamuona huyo Mungu wenu huyo hapa kajamaa kama nchoine. Alikwambia Mungu yupo hapa. Nataka mkamitoke kwa hiyo kanisa. Hapo kama mtu kama choine sijawahi kaona, Nasikianga tu. Hata ikija hainishtui. Because haianzi na mimi. Ilikuweko kwa Musa, ikawa kwa Abrahamu, ikawa kwa Joshua, lakini walishinda maana Bwana alikuwa pamoja nao. Kuna maneno watakuzungumza, usiwe na shaka, maana Yehova ametenda, naye anatenda, naye ni mwaminifu. Bwana akupiganie, Yesu akupiganie, Yesu akupiganie katika jina. So walipofika katika bahari ya Shamu, wakasema tufanye nini? Leteni mawe mazito mazito, huyo mzee atwange akufe, sisi turudi Misri. Tukiangalia hivi tunaona mfalme wetu alikuwa amekuja na vifaru, ako nyuma. Ingawaje hapa katikati kuna ulinzi wa mbinguni kifulifuli, lakini hatujali. Hii ndio tunajali, hii tunaona. Kuna mambo ambayo shetani ameweka mbele zako. Hiyo ukiamka tu unaionanga tu, lakini unaangi mkono wa Bwana aliyekupigania jana. Hauoni ulinzi wa Mungu uliye nyuma yako. Hauoni malaika Mikaeli ambaye amesimama karibu na wewe na upanga kukulinda. Wewe you are just focused on the Red Sea. It is because God has not told you anything about Red Sea. He told you about Canaan. God spoke about Canaan. Nasitumia akili yako, utafikaje Canaan bila kuvuka Red Sea? So the problem is, Mungu alipokuahidi nenda Canaan, akili yako ni ndogo, ulifikiria kutamea mabawa ya kuburuka juu ya bahari. So ulipofika in the Red Sea, on the Red Sea, ukakuta ni ngumu, hauna mabawa, una Musa aliyekuongoza na Mungu ambaye alizungumza umuoni. So sasa umebaki hapo. So what can we do? Nitoroke Musa ama nimpige mawe na nirudi kwa Farao? Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu tunafika mahali unakuta kuna anything. Bwana amesema atakubariki, lakini unafika mahali unakuta mifuko na mikono imekauka. Unaenda kazini hata bosi hataki kukuona. Anagombanisha the whole day. Unafanya kazi unachanganyikiwa. Mpaka unatamani, I wish I knew. Singeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaanza sasa kufikiria. Shetani anakuambia, si unakumbuka alikwambia? Si unajua huyo Mungu alikwambia utafanikiwa. Sasa hii mambo hii yote inakufanikishaje? Alafu unafika mahali unaanza kuona hata moyo haina haja na kazi. Lakini kwa sababu hakuna kitu kingine unaweza kufanya, inakulazimika tu kuamka asubuhi kwa baridi. Na hivyo ndivyo Israeli walikuwa hawana njia nyingine, nyuma kuna Farao na farasi. So upande huu ni mlima, upande huu ni mlima. Mungu hakuwaambia hii maneno mnaenda kupita ndani. Aliwaambia tuko na nchi ya asali, maziwa na matunda. So wana ndio sababu ulipofika hapo ukakuta upande huu ni mlima, upande huu ni mlima, nyuma ni Farao. So ukaendelea tu kusema kwamba lakini nitaendelea tu kuomba. Nimefika mwisho. Lakini nitaendelea tu kumuita huyu Mungu. Hata kama nitamuita bila imani na kudoubt, lakini nitaendelea tu nione nitafika wapi. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, there is information missing, but God loves you. You are more than a conqueror. You are more than a conqueror. Wewe ni mshindi kushinda mambo yote. Wewe ni zaidi ya washindi. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Amina. Kwa Yesu yote yana. Kwa Yesu yote yana. Kwa Yesu yote yana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Alafu narudi service unasema na kweli. Na kweli. Kumbe Mungu huyu anafaa. Alafu unaendelea unafika hapo, alafu unavuka. Unaingia nchi nyingine. Hiyo nchi nyingine, hatua ya pili, unakuta hakuna maji, ni jua tu.
Inachapa kwa mifuko mpaka unasikia maneno. Madeni yanakucharaza mpaka unacharazika. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikunywa maji haikati kiu. Mpaka unanyemelea mwingine kwa ofisi unachukua. Unafunua, unakunywa haraka unatupa chupa. Hiyo kiu haishi. Kwa maisha ya jangwa. Unaenda kwa bosi, kama wewe ni yaya, unaenda unachukua tu maziwa cha mtoto kidogo na kunywa, hiyo kiu haishi. Uko in the wilderness. Lakini Mungu hakuambia hiyo. Imekuja tu. Unaenda ofisi na kama mahali pa kazi kama ni salonist, hakuna mtu anaingia. In the wilderness. Unashangaa nini inafanyika. Kama ni kanisani unakuja unapiga magoti, magoti na kuma ile mbaya, ndio tunasimama unapanguza. Kama wewe ni mara unasema nasumbukirake. Naketi. Mmoja leo unasemaje nasumbukia nini?
Achandra.
Eh? Achambura kichambura. Unaketi. You are in the wilderness. Leo katika jina la Yesu nimekuja kukuhakikishia kwamba hiyo wilderness ni ya muda mfupi. Kuna vitu vinakuja, kuna uzima unakuja, kuna baraka iko mbele, kuna uhai uko mbele. Endelea kunyenyekea tu, endelea kuvumilia, endelea kuvumilia, vumilia ndani ya Yesu, vumilia ndani ya Yesu, vumilia katika yote, vumilia ndani ya Yesu, vumilia ndani ya Yesu. Bahari moto utavuka, bahari maziwa makuu uta. Mungu anakuambia Ayubu, utapata mtoto, lakini hakwambii kuna leba. Siku ya mtoto inakuja,